Kuwafundisha punda porini na kuwapanda, kuwafundisha watoto wa punda kuwapanda. Siku moja moja akakasirika namuonea. Wengine wote wakirukaruka na kuja namkalia yeye. Siku moja naye akakasirika. Siku nilipompanda akaruka karuka kaniangusha. Nikaenda nikaangukia kisiki kama hii kwa kifua. Mifupa yote miezi mitatu nimekaa tu imebanwa hivi hospitali ya Mount Meru. Haikuungana. Nikabaki tu namna hii, siwezi kufanya kazi ngumu. Siku moja nilikuwa kwenye mapango kule Mundarara, Longido huko kwa Masai, kwenye mapango natafuta madini. Sikuwa na Mungu, sikuwa na nani, lakini nilikuwa na karedio kadogo. Nikasikia anahubiri kule kwenye redio ya Kenya. Redio ya Kenya inashika sana kwenye ile milima. Akasema kama unaumwa popote inua mkono wako juu. Na saa hiyo nilikuwa nimezidiwa, natetemeka kwenye pango, niko peke yangu kwenye msitu, wanyama tu na ndege. Nikainua hivi nikiamini, hataomba mtumishi wangu. Nikasikia baridi inapenya kutoka mkono wangu wa kushoto mpaka mahali pale, nikasikia mpaka leo kifua kimeungana. Nikawa nashika nyundo mpaka nawafukulia Wamasai visima vya maji. Kwenye udongo nawapa vijana wadogo wadogo, wakikuta jiwe wananiita. Mpaka leo nimeacha jina linaitwa Mwamba kwenye nchi ile. Ukienda Longido, Mundarara, Ngarenebo, popote mpaka Ketumbene, ukisema Mwamba anajua ni Mwamba. Nisaidie kusema amen. Ikawa ndio jina langu mpaka miamba ya madini kule Masaini tukayapiga na tukayaombea, na sasa hivi baada ya kuokoka imebarikiwa, wanatoka tu mamilionea kule Ngarenebo, Mundarara.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Nikajua neno hili anaposema mtumishi wa Mungu sema, hakika ukisema unapokea saa hiyo hiyo.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mimi nashuhudia kidogo ambacho Mungu amenifanyia. Tulitoka huku, pasipoti yangu huwa iliibiwa, ile kubwa, nilikuwa natembelea mataifa. Sasa nilienda polisi nikaripoti, nikaleta, ikawa na procedure nyingi mpaka utangaze sijui kwenye gazeti la Tanzania, ile page ndio ukate. Baada ya kutolewa hilo gazeti, tangazo liko kwenye ile highlight. Nikaona mbona ni njia nyingi. Kwa hiyo nikaachaga kidogo au nikasitisha. Sasa juzi kwa safari ya kwenda Uganda ikabidi nichukue emergency travel document au shahada ya dharura ili niende nipeleke kule. Sasa mimi nimeenda tu hivi nikaingia kwenye ile chumba. Nilivyoingia tu hivi mlangoni, dada mmoja ambaye yuko kwenye kiti cha pembeni akasema karibu baba, karibu baba. Sasa huo mwaliko kwenye ofisi za serikali za sasa si rahisi jamani. Kwa hiyo hiyo tabasamu na ile ukaribu na ile yale maneno yake ikanifanya nianze kucheka na kutabasamu, nikamnyokea. Akaniambia unataka passport? Nikamwambia ndio. Umejuaje? Mbona sijaongea? Akasema nilijua tu. Ulijuaje? Nilijua tu. Niambie kama sio passport. Nikamwambia ni passport. Wewe ni nani? Isaac Stefano Liza. Ni Masai. Ametoka Masai mmoja amepita saa hii hapa. Akafakanyua fomu zake akaniambia hii fomu inatakiwa ujaze. Lakini mbona iko kwenye kompyuta yangu? Hebu kaa hapa. Nikakaa. Sasa najiuliza mtu huyu ni nani? Kwa nini ananichangamkia hivi? Nakwambia ni maswali tu ananiuliza yule dada. Nikujaza tu, nikujaza tu. Lete picha nikampa, nikujaza tu, nikijaza tu. Baadaye akaniambia ndio malipo ya serikali, mengine weka hapa, mengine nitakupa namba ya mtandao, labda mtandao unasumbua, unaweza ukatoka kwenda kunywa labda juice wakati tunaangalia mtandao, lakini kwa sababu umeingiza namba yako, nikipokea tu hiyo nani wanaita ni control number ya serikali na kutumia kule kule, alafu utaweka. Mimi nilikuwa nimewaza sana kwamba passport ni ngumu mpaka kesho, kesho kutwa itoke. Lakini ghafla siku hiyo hiyo jioni ananiambia nimekutumia passport yako kwenye WhatsApp, nenda ka print tayari siku hiyo hiyo. Sasa nikaona ni muujiza. Wenzangu walioko pale bado wanaenda mpaka tunavyoongea, wanarudi pale, nampigia bado hujapata, naambia bado sijapata. Nini? Mara mtandao, mara sijui sijajaza vizuri, mara sijui nini imeleta nini, mara amejaza tofauti na spelling za jina lake kwenye NIDA imekuja tofauti, imekataa. Lakini mimi chua, hebu sema chua.
Jamani, ako sikamuujiza. Mpe jirani yako, mwambie wewe nao ni muujiza.
Amen. Huo nao ni muujiza.
Kwa usiogope kushuhudia kile ambacho umeona Mungu akitenda mbele yako.
Amen.
Machache hayo yatafanya Mungu akutendee makubwa.
Yes.
Karibu sasa nione ni nani anamtukuza Mungu katika jambo. Pe Yesu makofi wakati anakuja. Kofi la mtu mmoja wapendwa.
Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi wakati anakuja.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nina furaha kubwa sana.
Furaha kubwa ndugu yangu.
Lakini jambo la kwanza nimshukuru sana baba kwa sababu aliwahi kuongea kitu. Kile kitu kikanifanya mimi kuanza kushughulikia masuala ya NIDA.
Ukaguswa.
Nikaanza kushughulikia na mpaka sasa nimevuka kiwango kingine.
Ndio. Ameenda kiwango kingine. Mwambie jirani yako kuna viwango ndugu.
Kuna viwango. Jambo la kwanza, kipindi cha nyuma sikuwa na cheti cha kuzaliwa.
Ndio.
Mchungaji siku moja akaongea akasema kwamba sasa hivi sitaki mtu atumie laini aliyosajiliwa na mtu mwingine.
Lai na mtu mwingine.
Hiyo kitu kikaniuma, nikaenda kusajili, nikaenda kutafuta cheti cha kuzaliwa.
Hivi mnajua kwanza kanisa hilo ni kosa la jinai? Kwa mfano nikaenda sasa hivi mimi nikasimama mbele ya tuseme benki au mahakamani au polisi au kanisani, nikasema mimi naitwa John Fabian Foi. Mbingu itakukubali?
Hapana.
Serikali itakukubali?
Hapana.
Wakati mimi ni Isaac Stefano Liza. Acha hiyo. NIDA ni kwa ajili yetu, serikali ni kwa ajili yetu, wasumbue.
Amen. Amen.
Juzi nimepitia pale wadada wazuri kabisa. Barua tu aliniandikia cha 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 utambulisho. Wazuri. Ni wewe tu, mwambie jirani yako ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Mwambie kuanzia leo usitumie line ya mtu mwingine.
Kuanzia leo usitumie laini ya mtu mwingine.
Kama unatumia ujue ni kosa la jinai.
Amen.
Huyo mtu akikosa unashikwa wewe na serikali.
Amen.
Wakitaka na kushika wewe, ni kosa la jinai. Ehe, tuendelee mtumishi wa Mungu. Maana hiyo nayo ni injili.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu nikapata cheti cha kuzaliwa, nikaanza kushughulikia NIDA.
Ndio. Ndio.
Nikamshukuru Mungu kwa sababu siku moja nilisimama hapa nikasema nimefanikiwa kupata NIDA.
Umefanikiwa yote. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya huo muujiza wa kwanza. Ehe.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama. Kwa kweli amekuwa baraka sana kwangu.
Ndio. Ni mama wa baraka.
Yaani amekuwa baraka mno mno.
Nani kama mama?
Na
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mama wa baraka. Wangapi watakuwa karibu na mama nao waanze kuvuna matunda ya mama? Unajua wanasemaje? Koti la baba alikosi chawa. Si hata blanketi ya mama ikosagi chawa, lakini watoto wakiwa wavivu, si ndio eh?
amen. Amen.
Hiyo sio chawa ya kawaida wanayosema, haikosi kitu chochote ndani. Ukiwa karibu na mama, kitu kitakuangukia.
Amen.
Mwambie jirani yako uwe karibu na mama.
Uwe karibu na mama.
Ehe.
Kwa hiyo siku moja tulienda kwenye mkutano sehemu, lakini siku hiyo nilichelewa, nikatumiwa meseji na Mama Bella. Nilivyotumiwa meseji nikaenda kwenye hicho kikao, tukakaa, tukamaliza kikao, tukala.
Ndio.
Asa kukawa na jambo limezungumziwa pale ambalo litanifanya kutafuta passport.
Ndio.
Pale pale nikaanza kusumbua akili yangu, nikaanza kuulizia passport ni bei gani mpaka ikamilike.
Ukasumbua akili. Ndio.
Nikaamua kuanza process.
Ndio.
Kabla wakati nimeanza process, kumbe mama naye ya kwake ilishaisha.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo na yeye akaanza kushughulikia.
Akaanza naye kushughulikia.
Baada ya hapo tukakutana na ndugu mmoja akaniambia, kwa kuwa mama ameanza, msubiri mama muende wote. Tukaenda kweli, tukaenda Kurasini siku ya kwanza,
Ndio.
tukapokelewa.
Ndio.
Tulichelewa lakini tukapokelewa, tukazunguka, maana tulizunguka. Tukarudi siku ya pili, tukaambiwa itachukua muda mrefu, lakini kiukweli neema ya Mungu ilitusaidia, tukapewa siku, na siku hiyo tulivyoenda tumekabidhiwa.
Neema ya Mungu ni kuu. Ndio. Ndio.
Leo
Amekabidhiwa na anayo ngozi yake ya kupenya mataifa.
nina passport yangu.
Unajua passport kubwa si rahisi, kama si neema ya Mungu si rahisi.
Amen.
Lakini nawaombea wanangu. Saa hii anaweza akaja hapa mtu akanipa mwaliko.
Kaniambie, Isaac, tafuta watoto wako 50 wakuja wabarikiwe Kenya. Hivi kweli ndio tuanze purukushani ya kutafuta passport ya kwako? Au amwamini kama vinatokea hivyo? Si mnaamini jamani? Saa hii mwaliko ukija kwa huyu mwanaume hakuna tena kizuizi, anaenda tu mpakani, muhuri kiche, huyo asumbui tena mchungaji. Geukie jirani yako mwambie anza kutafuta NIDA, cheti cha kuzaliwa na passport. Vitu hivyo ni muhimu. NIDA, cheti cha kuzaliwa na passport. Mwaliko wa kupaa mwana kupaa. Mwambie jirani yako tuko kwenye huduma ya kupaa ndugu yangu.
Tuko kwenye huduma ya kupaa ndugu yangu.
Haleluya.
Amen.
Tunapaa na watoto wetu.
Amen.
Tunapaa na washirika wetu.
Amen.
Tunapaa na kanisa letu.
Amen.
Tunapaa na jamaa zetu.
Amen.
Tunapaa na ndugu zetu. Na tunapaa na watumishi wetu.
Amen. Amen.
Piga kelele ya shangwe kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Umefanikiwa ndugu yangu.
Ninamshukuru Mungu nimefanikiwa, na ninaamini bado, nilisema Jumapili iliyopita kwamba huu mwaka hautaisha. Naamini nitatoka nje.
Mwaka hauishi. Shikilia unabii wako.
Amen.
Unajua unabii hauwezi kutimia unapojitabiria, unapotabiriwa na mtu yeyote duniani. Awe nabii mkubwa, awe nabii mdogo. Hauwezi kutimia usiposhikilia.
Amen.
Sasa nikisema pokea gari, alafu wewe uinuki kwenda shambani kulima, upokee ng'o. Huwa unabii unafanyaje?
Amen. Unatimia.
Unashikiliwa. Nikikutabiria chochote au ukijitabiria chochote, unashikilia ule unabii kwenye maombi, kwenye sadaka, kwa imani. Hakika unashtukia tu unavuka mpaka.
Amen.
Tena siku ukivuka, wakati unavuka mpaka, tafuta kile kibao cha ile nchi unayoiendea. Unaenda pale unamwambia mtu nipige picha, nimetimiza unabii wa Crossway.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata siku nyingine jitabirie tu kuvuka mipaka. Unatoka unaandaa tu hela yako, unasema naenda Kenya tu. Una vyombo vyako, una kibali chako, una kila kitu chako, una hela yako. Unaenda na mrembo wako, kama umeshaoa una mrembo.
Amen.
Na sisi tuko tayari tukukusindikiza mpaka uwanja wa ndege na baraka za kanisa nyuma yako.
Amen. Amen.
Unajua hili ni kanisa la kubarikiwa, mimi nakwambia kweli. Labda ututoroke, lakini ukiendelea kukaa hapa, unstoppable will move you to unstoppable speed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu, makofi na vigelegele shangwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu ya Jerusalem. Namshukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya wana Jerusalem. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya kila mmoja. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja aliyoko hapa ndani. Maombi yako yamekuwa ni nguzo ya kunivusha mimi sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile na mimi napoomba, naomba Mungu anipe kibali cha kukukumbuka wewe pia kama unavyonikumbuka mimi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Nashukuru sana kwa kila ambaye anabarikiwa na matendo makuu yanayotendeka kwenye maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu kwa ajili hiyo.
Amen.
Naomba leo nimkaribishe Mekaville. Mekaville, nakuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Meka, njoo chap kaka, ili muda huu uwe ni muda wa baraka wa chap chap.
Mfupi wa mwili,
Ndio.
ni kijana mfupi lakini Bwana anamtumia kwa viwango virefu.
Anafanya mambo makubwa.
Yes.
Pesa makofi kwa ajili ya Meka. Wangapi wanabarikiwa kwa ajili ya vijana hao wa Mungu jamani? Amen. Bariki mwenzako na wewe ubarikiwe.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya timu yetu sisi ya media kwa ujumla, ikiwa inaongozwa na Mekaville, na admin pia alimpa jina la Kiingereza ambalo kuna saa nikitamka na sahau, ni Chief Executive Manager.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilisikia neno manager.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kusema CEO kumbe ni CEM.
Ndio. Ni CM. Okay.
Hivi nimesemaje? Chief Executive Manager, okay.
Manager.
Kwa hiyo namshukuru sana kwa nafasi hiyo Mungu aliyetupa.
Ndio.
Kama upande wa media kwa ujumla wamekuwa wakifanya kazi kubwa madhabahuni na mmekuwa mkiona picha, japo tuwaombee Mungu apate mabando na nili mwe mnazidi kutazama ujumbe.
Amina. Kweli.
Mungu anatutumia sana kwenye mitandao ya kijamii na mikono inayotumika ni ya Meka pamoja na timu yake, yeye akiwa ni kiongozi.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu ya Mekaville amekuwa akifanya hivyo hata bila kusukumwa.
Kazi njema kabisa, kazi nzuri kabisa.
Yaani sasa hivi amekuwa ni kama vile unstoppable sasa.
Amen.
Unabii wake unatimia, maana anafanya kazi kwa viwango ambavyo mwenyewe kuna wakati sielewi inakuwaje. Lakini siku ya leo pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tunamtangaza rasmi Wazungu wanasema, ladies and gentlemen, today we introduce to you a new MD in town.
New, hebu rudia tusikie vizuri.
Mkurugenzi mpya, a new managing director in town, in Jerusalem, in Tanzania. Rasmi kabisa.
A new manager in Jerusalem.
Direct.
Ayu.
Basi ninaomba Violet na nani mtanisaidia na Pasco, naomba saidia kubeba zile kompyuta kule nyuma na zile nani tumkabidhi na kuziombea rasmi kabisa.
King'eng'e we jameni. Ndio.
Elia Mashauri pia naomba tusaidie kuzibeba hizo utuletee ili tumtambue na tuweze kusema kwamba sisi tumekuwa, Mekaville amekuwa mzazi mzuri kwa upande wa media, amejaribu kumfikisha mtu kwenye ndoto ya kile alichokuwa anakifanya.
Ndio. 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 Yesu makofi kwa ajili ya hiyo pointi ya nguvu. Haleluya.
Yes, na kubwa zaidi ni kwamba Bwana amemtumia Meka kumfungua na kumuonesha njia.
Ndio. Simama nayo tu hapo mama, usiogope nikikusumbua kidogo.
Yes, mchungaji anakuaga anasema
Simama nayo tu hapo kaka, usiweke chini kabisa.
Darius yuko wapi? Darius, naomba uje simama, kuna sababu. Yes, kuna sababu ya Darius kuja kusimama hapa.
Na Darius.
Naomba mkurugenzi wa Cake City, ikikupendeza utanikaribisha na mkurugenzi wa Rumasai ikikupendeza, kwa sababu nina furaha kiukweli.
Kiukweli kuna furaha ya huyo mtu wa jamani.
Yaani hapa nilipo natetemeka miguu. Unajua kuna namna.
Situmpe Yesu makofi kwa ajili ya furaha ya mtu huyu. Kwani akituambukiza kufuraha kuna shida jamani?
Asante Benja, sije kama unanifukuza Benja. Asante sana. Lakini kuna wakurugenzi wengi. Pisi ya bosi kwa mbona muiti pisi ya bosi jamani? Karibu sana mama. Namshukuru Mungu kwa hii ni timu kubwa ambayo hapa kuna wakurugenzi na wako waliokaa huko ni wakurugenzi watarajiwa ambao wana ndoto kubwa.
Wangapi wana ndoto kubwa? Usiogope. Inua ndoto yako juu na upokee ndoto kubwa katika jina la Yesu. Sijasikia sauti, pokea ndoto kubwa kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini inakuja kwake, inakuja kwake, inakuja kwake? Je, kama imenenwa si inakuwa? Kama Mungu amesema na iwe, na sisi ametuachia vinywa vya kunena duniani. Nasema hivi, na iwe kwako kama ulivyoamini. Amen.
Hapa naomba si huyu jamaa sijamuelewa kwa nini hajasimama Joel, lakini Joel naye pia simama kwa maana ni mkurugenzi wa kampuni yake pia kwa ajili ya kumkaribisha.
Joeli ni mkurugenzi wa kampuni yake.
Yeye ni J Plus na mikono ya Mekaville iliyomfundisha mkurugenzi mpya anayekwenda kumiliki kampuni rasmi ambayo kwenye taarifa nakukumbusha ushuhuda huo.
Hebu rudia pale. Meka amemfundisha mkurugenzi mpya.
Yes.
Na mkurugenzi mpya leo anaenda kusimama kwa miguu yake mwenyewe.
Ambaye yes, amen. Ambapo
Jamani, si mnaona hivyo eh?
AJ nimetumika kama daraja.
Baba uzaa mwana na mwana uzaa mwana, si ndio eh? Na hiyo ndio maono ya Yerusalemu. Mbie jirani yako, kama ni kampuni za kampuni, kama ni huduma za huduma. Nisaidie kusema amen.
Amen. Kwenye ushuhuda wa Zakayo ndio ushuhuda ambao meneja alipita nao. Huyu naomba tafadhali. Hii hapa, asante.
Ndio.
Mekaville njoo sasa ukabidhi. Hii ni cheti.
Twende chap chap, maana muda wa watu ni muda wa watu.
Mekaville alivyoanza kumfundisha ndo akajua kabisa kuna mtu anatakiwa afike kwenye ndoto. Huyo mtu akawekeza hizo ndoto na akapambania ndoto.
Ndio. Akaanza kuwekeza ndoto. Akapambania ndoto.
Haikuwa rahisi kuzipambania ndoto.
Ni kweli.
Ilitakiwa afanye kile ambacho Zakayo aliambiwa wakati mchungaji.
Unajua ndoto ya Yesu ilimgharimu kufa.
Amen.
Kwa hiyo hii si mchezo. Mwambie jirani yako ndoto yako si mchezo.
Amen.
Inabidi utoe hata maisha ikiwezekana. Mimi hapa mpaka nimesimama hivi, nimeponea mara 17 kufa kwa ajili ya ndoto. Na bado mishale. Unaona wanasemaga nyani mzee usimuone tu, amekwepa mishale mingi kwa kupambania ndoto, sio mchezo.
Mingi.
Nisaidie kusema amen.
Kuna wakati tukitabiriwa au tukipewa maelekezo na tukiyatendea kazi yanazaa vitu kama hivi.
Yanazaa vitu.
Wakati miaka yote aje kufuatilia namba ya NIDA, ila ilipofika hatua ilivyoongea madhabahuni ikaanza hatua ya kufuatilia NIDA.
Ndio. Kaanza NIDA, kaenda kwenye tin.
NIDA ilianza cheti cha kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa kikazaa NIDA, NIDA leo imezaa tini, tini ikaja ikazaa kampuni na rasmi kabisa.
Tini Kabrela, kampuni na vyeti tunaona madhabahuni.
Yes. Sasa naomba mkabidhi huyu, kama ingekuwa ni mwenyekiti wa wakurugenzi, mkabidhi mzee wa kanisa.
Pe Yesu makofi. Wakati anakabidhiwa, kamera ziangalie, kamera ziangalie. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Naomba basi.
Kampuni kuzaa kampuni, nisaidie kusema amen. Ndoto Kamili.
Ukiona watu wa Eromasi hawajalala, ukienda AJ Plus saa 9 watu wanafanya kazi, ukienda kwa Darius kichwa kinachoma, ukiona
Na nikiendeleaga na maombi naangalia wanaanza kujibiza. Nasema wanaume hawa ojemeni.
yani namshukuru Mungu kwa sababu hiyo.
Mpaka mama wa keki naye anajibu usiku. Ai! Alo, hawa watafanikiwa katika jina la Yesu. Unajua nikwambie kweli, Yesu na bidii ya mtu na kazi ya mtu kweli kuna mafanikio. Nani anaapa pamoja nami kwamba hakika nitafanikiwa? Hakika utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Naomba mkuu wa sisi ndio wakurugenzi ambao tumezaliwa kwa huyu hapa.
Chini ya mkurugenzi mkuu wa Hero Masai Company. Unaonaje? Mwambie jirani yako usinikimbie mpaka tufikie ndoto pamoja. Mwambie jirani yako usikimbie mpaka tuingie kwenye ndoto pamoja. Haleluya. Karibu baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli ni kwamba ni furaha sana kwa meneja wa AJ Plus.
Ndio
Leo anabadilishwa kuwa ni mkurugenzi wa kampuni yake tajwa hapo juu, ambapo atatutajia mwenyewe inaitwaje tusije tukaikosea.
yake mwenyewe. Tukakosea spelling.
Pia niipongeze timu ya AJ Plus kwa tukio hili maalum kabisa walioifanya kuonyesha upendo kwa mfanyakazi wa kampuni ya AJ Plus, kumruhusu mfanyakazi wao kwenda kuanzisha kampuni yao kwa kampuni yake ambayo yeye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo.
Ndio. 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 Yake binafsi. Amen.
Mungu ambariki sana na tuzidi kumuombea na kumsupport.
Pe Yesu makofi ya shangwe kwa ajili hiyo. Ni upendo ulioje. Ni upendo ulioje.
Kwa kibali hicho anatusomea, shika kwanza, utatusomea, lakini tuseme tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hii hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ofisini pale kijana wa media ambao ni CM wetu Meka vile akaona si vyema, akasema tu aende na nani, changamoto hizi kazi anazifahamu.
Ndio.
Tunashukuru Mungu, sisi tulizawadiwa vingi sana na watu wengi sana. Kamera ya kwanza tulipewa na Mama Bella mlangoni getini pale juu, zilikuwa ziko mbili.
Ndio. Ndio.
Nikaenda kuangalia naye kwenye ile mikanda nikakuta na mchungaji akiwa anaigiza miaka ya zamani na wazungu. Ile kamera ambayo nilizawadiwa mimi. Na sisi nimeka kashauri na mimi pia nikashauriana naye, tukaona ni vizuri akaanza na hii kompyuta ambayo ilikuwa ni master computer.
Ehe.
Nadhani hata mpaka anaishughulikia alikuwa hajui kama ni ya kwake yeye au kama alikuwa anajua, alikuwa na uhakika, lakini alikuwa anasikia fundi aliyokuwa anaongea naye namna alivyokuwa anaielezea hiyo kompyuta.
Ndio.
Alikuwa anaelezea ni kompyuta ambayo ina viwango na ni nzuri, na ninaamini yeye mwenyewe ameona mpaka mwisho ya rekebisho ilikuwa rekebishwaje, ilikuwa inafanyaje.
Ndio.
Na hii kompyuta sisi kama ofisi tunaomba sasa ikaanze kuwa ni mguu wa kwanza baada ya kupata kibali, ikawa ni mguu wa kwanza yeye kuanza nayo.
Ndio.
Tunaamini ni ngumu, lakini tunasema pale ambapo Bwana atatupa kibali cha kutenda kazi, tutafanya naye, tutashirikiana naye, na tunaomba Bwana akamtumie ndani ya madhabahu ya Jerusalem kama Partner TV.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Siri ambayo niliokuwa nayo mimi ndio ambacho nashukuru Mungu, maana kila mahali nilipokuwa naenda kuokota nilikuwa naenda kuokota naye.
Uko naye.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu anajua hizo kona.
Ndio.
Nachomuomba tu ni kwamba azidi kukubali kunyenyekea chini ya madhabahu.
Ndio.
Hakuna ambacho kinaweza kuizidi madhabahu.
Ndio.
Hakuna aliye juu ya madhabahu.
Ndio.
Baba yetu askofu kila siku anasema nisaidie kusema asante. Njoeni tumuombe Mungu. Nikwambie ukweli, hapa nilipo nina amani kwa sababu ya kile ambacho kinatokea hapa.
Amen.
Nilianzia hapa kwenye zero. Sikupewa tu nikaanza kwenda, no. Ili baada ya kuanza Mungu akanitumia na kunipima miezi mitatu tangu mwezi wa 9 napimwa tu madhabahuni kila siku nakuja. Baada ya pale Bwana akanianzishia kampuni.
Ndio.
Hakunipa vitu vyote ambavyo ninavyo, alinipa kwa hatua.
Ndio.
Kitu ambacho nilikuwa na uwezo wa kukifanya baada ya kupata hatua ya kwanza, nilikuwa na uwezo wa kusema tayari ninayo. Nikaona huyu anayenishauri utaniambia nini? Nikaona huyu anayeniita AJ utaniambia nini? Lakini kwa sababu ya ile kiu niliyokuwa nayo ya kufika mbali, nikawa naenda peke yangu.
Ndio.
Ilipofika hatua ya kutaka kufika mbali zaidi, nikatafuta watu wa kwenda nao.
Ndio.
Mwaka mmoja baadaye ndo nikakutana naye, tayari nimeshaanza hatua za kwanza, nimeshaanza kutengeneza misingi. Lakini baada ya pale nilikuwa kila siku jioni, nisiwe muongo, nilikuwa napenda kulala, ila ninapenda kwenda kulewa na kulala. Lakini baadaye nikaacha kwenda kulala, nikawa naenda kukaa na kuroi. Sasa kanisa amekaa hapa, mimi nimekaa hapa usiku.
Ndio.
Sina kazi naifanya tena, laptop nitafanya, nitatumia internet, nitaangalia ni design nini. Nikatokea ikawa ni mazoea taratibu. Kuna wakati anafanya kazi na mimi nasinzia, ananiangalia nasikitika, lakini ananiacha, ananiambia nenda kalale. Wakati mwingine hivyo hivyo, lakini mwishoni sasa hivi ndo nimekuwa chronic, nadhani hata kuzidi yeye. Maana naweza nikalala saa 9 nikaamka nikaenda kazini.
Nikalala, nikakaa saa 12 nikaenda kazini, nikarudi nikalala sasa. Maana sinafanya kazi na access ya kufanya kazi masaa. Kwa hiyo kitu ambacho nasema yote haya yalitokea na zile sadaka ambazo walikuwa wanazisikia na mchungaji anasema fulani njoo, fulani njoo, fulani njoo, Jumapili nataka kinanda. Unasema nakumbuka ile sadaka ya kinanda waliokuwepo. Yaani ilitokea tu kama tumesimama hapa, sijui apata wapi pesa, kitu tuliambiwa sadaka ya nini? Ya kinanda, na ikatokea na tunacho na tunatamba nacho.
Kinanda. Amen.
Bwana amenitumia, ikatokea tunataka viti. Kila sadaka nilikuwa natoa ushuhuda. Nimetoa kiti, nataka Mungu afungue TV.
Ndio.
Nataka Mungu afanye hivi, nataka Mungu afanye hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo na mimi naendelea kumwomba Mungu nisiishie hapa, nisiridhike na kujiona nimefika. Ninachomwomba Mungu kwa timu yangu ni kwamba Mungu azidi kuwatumia, wanyanyuke na tutumike madhabahuni kila kwa wakati sahihi. Na Mungu atutumie zaidi. Nitaendelea kufungua milango mingine ambayo Bwana ataitumia, lakini naomba na wao usitoke. Njia rahisi ya kufanikiwa ni madhabahuni.
Ni madhabahu ya Bwana. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Sasa kabla ya yeye kuongea, ni vizuri tuone hivyo vyombo ukimkabidhi sasa, ndio apate kuongea kifupi, awe mtu wa mwisho. Pokelee hiyo madam. Pokelee hiyo madam kwa upendo wa namna hii. Ndivyo kanisa linavyojengwa, ndivyo familia inavyojengwa, ndivyo watu wanavyobarikiwa, ndivyo watu wanavyoinuliwa. Hii ni ishara ya kanisa la kwanza. Ukiwa na jambo dogo mshirikishe mwenzako, ukiwa na baraka mpe na mwenzako, na neema ya Mungu itaendelea kwa juu yako katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndani ina uwezo wa GB 1000, yani ndani na terabyte moja sasa na GB 1000 uwezo wake wa ndani. Na ni Core i5 generation ya sasa hivi ambayo ina uwezo wa kuedit chochote.
Amen. Basi tumpe mic aseme kifupi, maana muda umeenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daudi alikuwa dhaifu kama mimi.
Ndio.
Hakuwa hodari wa vita wala hakuwa miongoni mwa askari.
Ndio.
Amen. Wakati waliokuwa na huo uwezo wameona hawawezi, akatokeza mtu dhaifu kama mimi, akasema changamoto hii naimaliza.
Inawezekana.
Na wewe ukisimama ukasema ili nalimaliza, inawezekana.
Inawezekana. Pe Yesu makofi kwa hiyo point.
Sasa kwa sababu mimi ni MD sasa hivi, walau kidogo niongee lugha ya kigeni.
Ndio kifupi, maana muda umeenda.
I'm very proud to be Jerusalem Church
Ninayo furaha kuwepo Yerusalemu kanisani.
and I'm very proud to be MD of Partner Company Limited.
Na ninajivunia kuwa MP wa nini? Partner Company. Partner Company. Hebu sema Partner Company. Na me, I need to be a partner with you, my friend. Aya. Hallelujah.
Amen.
Yesu makofi kwa ajili ya Partner Company.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii hatua ambayo nimeanza nayo.
Ndio.
Kiukweli sijaanza kinyonge. Naomba nitambulishe timu yangu ambayo nimeanza nayo.
Timu ambayo ameanza naye.
Nitaomba wale wadada wawili waje mbele, lakini mmesikia jina Kakiziba na huyu mwingine ndo anaingia, naomba anyoshe moja kwa moja huku.
Wadada wawili karibuni. Karibuni, karibuni wapendwa. Karibuni wandugu. Karibuni wapendwa wetu wa Partner Company. Karibuni mbele.
Wanasemaga chuma kinanoa chuma.
Ndio.
Niliwahi kusema kama baba wako wa kiroho ni chuma, basi hata muumini atakuwa.
Atakuwa chuma.
Kwa hiyo usishangae kanisa nusu wakawa wakurugenzi, alafu nusu wakawa mameneja.
Mameneja, ehe. Na ndio baraka, ndio maombi yetu. Yesu makofi kwa hiyo point. Ndio, ehe.
Kwa leo, kwa sababu nina furaha, najisikia nisiongee sana, lakini
Ndio. Usiongee sana. Utapewa siku nyingine muda wa kutosha kabisa. Na timu yako tujue nani ni nani, anafanya nini.
amen.
Je, Jumapili ijayo tukiwaandalia kamda jamani, sitakuwa baraka? Ili maana sasa ilikuwa sijajua ushuhuda mkubwa namna hiyo jamani. Tungeanza kabla ya kuanza. Lakini hebu malizia alafu nitawaambia baadaye.
Katika kuumbwa kwa mwanadamu, mwanamke ametoka katika ubavu wa mwanaume, lakini ukimwangalia mwanamke huwezi kuamini kama ni mfupa mmoja.
Ndio. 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 Huwezi kuamini.
Amen.
Na ukimwangalia mwanaume hauwezi ukajua kama ana ubavu mmoja.
Mmoja. Wala huwezi kuamini kama amelala kwenye tumbo la mwanamke mdhaifu.
Ndivyo ilivyo. Amen. Ndivyo ilivyo AJ Plus na Partner Company Limited.
Ndio.
Hauwezi ukaona kama kuna kiungo kimetoka AJ Plus, wala hautaona kama partner ni mfupa mmoja kwa jina la Yesu.
Huwezi kuona kama partner ni mfupa mmoja uliotoka kwenye mwili wa AJ. Ni ufunuo wa ajabu. Piga kelele, sema amen.
Kwa sasa kampuni imeanza rasmi na kwenye akaunti tuna $3 na senti 75.
Ndio. Dola 3 zimeshaingia. Yesu makofi ya shangwe.
Ilikuwa ni siku ya vijana mwezi wa 12, tulialika, tulikuwa tuna mkutano siku ya vijana.
Ndio.
Alinyanyuka kijana mmoja akasema wazee wataota ndoto.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya sisi Jerusalem hatuna wazee.
Tuna vijana tupu. Nami najitutumua kwa jina la Yesu.
Ukilisoma hilo neno ndo linaloenda kutokea.
Ndio.
Ndani ya huu mwaka tumepokea makampuni, ukiweka na ya kwangu,
Ai.
mwaka haujaisha. Mungu awabariki sana.
Kampuni 4 zimeshasimama. Ai! Pe Yesu makofi ya shangwe. Waomba sasa watu wa Partner Company. Hivyo hivyo kadhalika, nyenyekeeni chini ya AJ Plus, chini ya Meka, mikono ya baraka. Na kwa sababu wote mmejoint sehemu moja, muwe mna joint moja kwa moja mpaka kwa Hero Masai. Unajua nikwambie kweli, tukiwa tumekaa wote level moja, hakuna atakayeweza kumuinua mwenzake, si ndio eh? Lakini nikiwa nimesimama hivi sasa hivi, nikinyosha mkono kwa huyu mwanaume au akinyosha kwangu, kwa sababu nampenda, hebu nyosha kwangu, namshika, alafu si amekaa na mimi si nimesimama, unaona eh? Anainuka. Kwa Yesu makofi ya shangwe. Ndivyo tunavyofanya Yerusalemu. Nyosha mkono mbele ya AJ Plus, atakuinua. Nyosha mkono mbele ya Hero Masai, atakuinua. Nyosha mkono mbele ya Yesu aliyepaa na ameshinda mauti na kifo, atakuinua. Nisaidie kusema amen. Basi tusikie ushuhuda mfupi tena wa shukurani, alafu tuwekeni kikapu hapa kwa ajili ya sadaka ya shukurani ya hawa watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Andaa sadaka ya shukurani ya kuwasindikiza watu hawa madhabahuni pa Mungu. Amen.
Basi mimi nitakuwa kumaliza ushuhuda wa mwisho.
Hata tukimaliza mahubiri kwenye ushuhuda leo, jamani, si mnasikia ni mahubiri eh? Si mnapokea mafundisho? Hata tukimaliza leo kwa haya tukaenda nyumbani, si kila mtu amepokea fundisho. Na usipoyachukulia haya serious, utakuwa unaona baraka zinaenda kwa watu wengine. Lakini ninaamini watumishi wa Mungu wa Jerusalem, they are very serious. Hawana mchezo. Unaona hao wanaume wanavyofyetuka kama mishale kwenye mikono ya shujaa, wanaenda mbele. Nisaidie kusema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Andaa sadaka yako ya shukrani.
Mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa hatua ambazo nazopiga mpaka nilipofika hapa. Nilipotoka Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini ninachosema kusema kwamba adui wa mama yako au baba yako na wewe pia ni adui yako ukiwa kama mtoto.
Ndio.
Naamini hicho nikiwa kwamba katika familia yetu sisi, yani ni familia ambayo kidogo ni ukipanda kidogo tunapitia magumu kidogo, tunaanguka, tunashuka hivyo. Lakini ninapopenda kumshukuru Mungu, tuliamua kupambana mimi na mdogo wangu, au nilivyokuja huku niliamua kupambana, nikasema taweza kupambana, nitajenga nyumba nyumbani.
Ndio.
Na ninachomshukuru Mungu nilijenga, hata nishawahi kutoa ushuhuda.
Ndio. Aliyeshawahi kushuhudia juu ya hiyo nyumba.
Nishawahi kushuhudia.
Je, imekamilika sasa? Pe Yesu makofi kwa ajili ya ukamilifu wa nyumba ya mtumishi wa Mungu.
Imekamilika na iko vizuri. Lakini ninachoshangaa, unaona, yani ni vile tu kwamba unajua vijana wengi tumepomaliza shule tumekuja huku mikoani, tumekuja kutafuta, tunapambana.
Ni kweli.
Lakini wengine wanavyorudi kule, wanarudi kule wakiwa ni walevi, yani hivyo.
Oh, wanyonge.
Sasa wakawa wanajiuliza hivi huyu mbona yeye akirudi anakuwa yupo, yani yupo vizuri, ana hata kanisani wanaenda tu kama kawaida.
Anarudi na kitu.
Kwani wewe ulikutana na kina nani huko?
Umekutana na nani ndugu yangu?
Nikasema mimi nimekutana na Jerusalem.
Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi. Wewe jirani yako kutana na Jerusalem. Mwambie kwa sauti, Yesu yuko ndani humo ili akubariki. Haleluya.
Naweza kusema hapa da, yani toka nimefika da, nilivyopokelewa tu na mama mchungaji, kusema kweli ndio umekuwa mwongozo wa maisha yangu mpaka leo.
Ndio, ndio.
Yaani hata kama ukizubazuba kidogo hivi unashtuliwa, unainuka.
Yumba anakushtua.
Yaani kidogo, yani kuna wakati unalala unashtuliwa unaamka.
Unashtuliwa.
Kwa hiyo ndio umekuwa kama mwongozo wa maisha yangu, yani nikiwa niko hapa na kwa hiyo sema naweza kaongea Kiingereza, mimi na so proud of nikiwa Jerusalem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako usiwe na shaka, maana hatutatumia muda mrefu. Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia utamwambia jirani yako kwamba Roho Mtakatifu ni wa ajabu.
Roho Mtakatifu ni wa ajabu.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu
ni wa ajabu.
Bila kupoteza muda nitatumia muda mchache, dakika kadhaa, lakini kama utanisikiliza kwa makini na kunielewa, nafikiri italeta maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna muda nilipigiwa simu jana, nikawa nimeambiwa na mtumishi wa Mungu Zakayo kwamba nijiandae kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza nilishtuka na nikaanza kumuuliza, hivi Jumatatu mpaka Jumanne mpaka Alhamisi, kwa nini hujaniambia, unakuja kuniambia leo? Yaani nikasema sasa kukataa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana akanisisitiza akaniambia, yani sijui imekuwaje, lakini mimi ndani yangu, yani yeye sasa anasikia kwamba tu wewe andaa somo, lakini kesho utakwenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa jinsi ilivyokuwa kitu cha ajabu, yani nikajikuta tangu siku ya leo asubuhi kunaanza mpaka kunafika muda huu, yani vingi vinavyoongelewa, yani kwa asilimia 99 mpaka 100 vinahusiana na mimi nilichokiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sasa ndo nikaanza kushangaa, yani kuanzia asubuhi alipokuwa mtumishi wa Mungu yeye anaongelea mambo ya ukuu ukuu, yani nikawa nazidi kushangaa kwa sababu anaongea vitu ambavyo na mimi akilini mwangu nilikuwa nimeanza kuja kuviongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua ni kwamba ni Roho Mtakatifu ndio anatuconnect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa ufupi tutajifunza kitu kinachotuongoza kwa somo, kichwa cha habari kinasema aonavyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bila kupoteza muda, katika ile Methali sura 23 mstari wa 7a. Methali sura ya 23, sura ya 23 mstari wa 7a. Nitasoma tu kwa ufupi. Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inatujazia kwenye hiki kichwa cha somo, badala ya kuishia tu aonavyo mtu, ninamalizia kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata kama ningesema tu nafunga Biblia, nafunga na diary naondoka kukaa, hiyo tu peke yake ni somo ambalo linakutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kwa kujazia tunaongelea kitu kinaitwa mtu. Mtu sasa ni nani? Mtu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiseme kwamba aonavyo mtu si ukahisi kuna mtu ndo anaongelewa tofauti na wewe. Kumbe huyu mtu ambaye aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunavyoongelea kwamba jinsi anavyojiona, maana yake ni nini? Ni ile hali tu ya mtu au nafsi yake inavyoutafsiri yeye au inavyoona hatima yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tunachokisema sasa hapo kwamba unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, kumbe ni ile namna unavyotafsiri hatima yako ni aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakuja kugusa namna kuu mbili za unavyotakiwa kujiona au namna ambavyo mtu anaweza akajiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna ya kwanza ni namna ya ukuu au namna ya kuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namna ya pili ni udhaifu au kutokuweza au unyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe huyu tunachokiongelea hapa, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, aidha aone ukuu au kama sivyo hivyo basi aone unyonge au aone kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa. Sasa hawa watu wawili, aidha umeona ukuu umeona unyonge, kuna namna wana sifa zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sifa ya kwanza kwa mtu mkuu, cha kwanza yeye anaona hitimisho lake katika hali ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe huyu mtu mkuu sifa yake ya kwanza anaiona hitimisho lake, jambo hata hajalianzisha au alipoanza tu kulifikiri, yeye anaanza kwanza kuona ushindi kabla hata hajafikiria naenda wapi kufanya nini ili nianze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatawaliwa na kuona ushindi ndani yake. Lakini kinyume chake huyu anayeona udhaifu, maana yake yeye ataona jambo lake litaenda kuhitimika katika hali ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sasa kama sina mtaji nitakwendaje kufanya hivi? Yaani tayari ashaanza kuona hapa mambo yashaanza kuwa mazito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sifa ya pili ya huyu mtu mkuu ambaye anajiona ukuu, yaani yeye anayapenda maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama unaona ushindi mbele yako, kwa nini usiyapende maisha yako? Yaani kama unaona ukuu na ushindi mbele yako, kwa nini usiyapende maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mwingine yeye, huyu anayeona udhaifu, maana yake ni nini? Ataona kwamba hawezi kufika popote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sifa ya tatu kwa mtu mkuu, ataiona hatima yake katika hali ya ukubwa. Sio tu kuhitimisha kwa ushindi. Inawezekana ushindi afu ukawa ni wa kutetea, si ndio?
Amen.
Lakini yeye sio tu ushindi, ila ushindi mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni introduction kwa kuanzisha kampuni, kama vitu vilivyofanyika siku ya leo, yeye haoni hitimisho lake katika tu kampuni ambacho yani kama vile akaeleweki. Ataona huo utimilifu wake unakuwa ni katika hali ya ukubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kinyume chake kwa huyu mtu mdhaifu, yeye kwanza atajidharau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ambavyo yule kaona anahitimisha katika hali ya ukubwa, basi huyu yeye atajidharau, huyu ambaye anaona udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata mtoto, hakunaga mtoto ambaye hana akili, si ndio? Lakini kinachotokea ni watoto wanakuwa wanajidharau kwa sababu ya zile sababu zinazotokana na mazingira yanayowazunguka. Kama alishapewa maneno mengi ya kwamba hawezi, anaharibu, yani kila kitu yeye ni hawezi, acha, anaharibu, anaharibu. Kwa hiyo kuna muda itafika atakuwa ameshajidharau kwamba yeye hawezi. Ile taathiri mpaka akili yake, hata akiwa darasani huko na nini, atakuwa tu afanye vizuri. Kwa hiyo sio kwamba akili hana, ila kumbe ametawaliwa na kujidharau kuliko athiriwa na mazingira yanayomzunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna ile point inasemaga kwamba au mtu anaweza akawa kweli ana ukuu ndani yake, anauona, ana nini, ana nini, lakini akajiuliza ataanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kadiri unavyoliona jambo katika hitimisho kubwa, maana yake wewe akili yako itawaza pia mwanzo wake inabidi pia nao uwe mkubwa, si ndio?
Amen.
Kwamba ili hizi riadha niweze kufika niwe wa kwanza, sitakiwi kuanza kukimbia hivi. Yaani atawaza kwamba natakiwa nianze kukimbia na moto kiasi kwamba watu niwaache mbali ili niwe wa kufanya nini?
Amen.
Niwe wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kitu cha ajabu ni kwamba Mungu yeye anakujaga kukutengenezea namna ambayo hautakuja kudhani kama ndio hiyo imekuja kuwa sababu ya kufika kwenye ule ukuu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu kwa kutumia fimbo. Kwa kutumia nini?
Amen. Fimbo.
Yaani wewe unakimbizwa na taifa zima. Tena sio kukimbizwa kwamba mnacheza, mmewaudhi kwamba ni mmewatoroka, yaani wakiwakamata ni ama zenu ama zao. Na mpaka mmetoroka maana yake walikuwa nyinyi ni watumwa kwao. Wametoka na yani jeshi linakuja na rais. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine wakiwakamata watafanya nini? Sasa wako nyuma yenu, kushoto na kulia ni milima na misitu, lakini mbele kuna bahari. Tulivyoenda kwenye ubatizo, mawimbi tu yale, mpaka ubatizo ulikuwa kidogo mgumu kwa sababu pia mawimbi tu yale, si ndio?
Amen.
Sasa imagine kwamba ndio umefika pale alafu yani ili usalimike labda upite kwenye hayo maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa akili ya kawaida unafikiri ilipaswa mtu awaze awe na nini ili agawanye maji? Yaani alihisi labda awe na magreda na manini atengeneze mifereji maji yatawanyike, sijui ndio waweze kupita, si ndio?
Amen.
Lakini cha ajabu, yani Mungu anakuja kutumia fimbo. Sijui tu kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Yaani Mungu anakuja kutumia fimbo. Hii inaonyesha kwamba haijalishi kwamba unapotaka kwenda kuna picha kubwa na ngumu kiasi gani ikufanye wewe uone kwamba itakuwa ngumu kufika kwa sababu hauna kikubwa cha kuanzia. Mungu anaweza akafanya kitu kidogo ambacho wewe haukuwahi kufikiria kikawa ni sababu ya ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka sura ya 14 mstari wa 10. Tutakimbizana lakini nadhani tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 18. Kutoka sura ya 14
Mstari wa 10 mpaka 14 Mpaka 18.
mstari wa 10 mpaka 18. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 10 hadi 18.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao.
Ndio. Ndio.
Wakaogopa sana.
Wakaogopa sana kwa sababu ya ule ukubwa wa ile jeshi linalokuja kutaka kuangamiza.
Sana.
Tuendelee.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
Ndio.
wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
Angalia mtazamo wa kwanza wanaoanza kuwa nao.
Yaani wanachoanza kukiona, kwa nini hatujazikwa kule kule? Yaani wewe umeona kule makaburi hayatoshi mpaka unakuja kutaka kutumalizia jangwani. Umeona sasa huo, yani sijui ni uhitaji sasa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wameona kwamba lile jambo ni kubwa, badala waanze kufikiria ukuu, wanaanza kuwaza hivi, umeshindwa kutuacha tukazikiwa Misri. Tuendelee.
Umetutoa huko ili tufe jangwani?
Ndio.
Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri?
Ndio. Ndio.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Yes. Baada ya hawa watu kuanza kusema kwamba kwa nini haukutuacha tuwatumikiwa, yani tuzidi kuwa watumwa na shida zetu, tuzidi kuwa watumwa na matatizo yetu, kwa nini hukutuacha tuendelee tu kuteseka, lakini wewe unakuja kutuleta huku kuanza kutufanya na sisi tuanze kupambana eti tuwe wakuu, eti tuwe wakurugenzi. Kwa nini hukutuacha tu tuteseke na shida zetu, tubaki tu kulalamika, kubaki kuhuzunika, unatuleta kutuanzishia safari ya kusema eti na sisi tuwe wakuu? Sijui kama tunaelewana hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angalia kitu cha ajabu ambacho Musa anakuja kuwajibu.
Amen.
Baada, yani imagine wewe unalalamikiwa na taifa zima. Yaani wewe mwenyewe hapo ilibidi upate muda utulie ufikirie unafanyaje, lakini taifa zima linakulalamikia.
Amen.
Yaani ndio anakulalamikia kwa maneno makali kiasi kwamba yani wewe, yani ni kila mtu, yani anakulalamikia ni kila mtu. Alafu sasa sikiliza anachokuja kujibu Musa. Musa anasemaje?
Akawaambia, msiogope.
Cha kwanza kabisa, msiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tu kwamba yeye haogopi, anawaambia mpaka na wao pia.
Ogope.
Msiogope. Ndio.
Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Umeelewa nini hapa? Kwamba Musa katika ile uangamivu ambao watu wote wanauona, yeye anachokiona ni wokovu wa Mungu anaoenda kuwavusha katika ile jambo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani jambo ni zito kiasi kile, kiasi kwamba hakuna aliyewaza kama kuna namna unaweza wakapita. Lakini Musa peke yake yeye ndo kwanza anaanza anawaambia msiogope, angalieni sasa kinachokuja kwenda. Sio kwamba alikuwa katika shaambiwa tangu Misri kwamba atagawanya maji, alikuwa hajui chochote. Yaani hiyo ni yeye tu kaongea kwa kujiamini kwa sababu anauona ukuu ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Yaani wewe jeshi kubwa kiasi kile lenye silaha linakufuata, na ili kujua kwamba ni kubwa mlikuwa mnakimbia. Kama lilikuwa ni dogo msingekimbia, si ndio?
Amen.
Yaani linawakimbiza ili kuwamaliza, na kweli hamna uwezo wa kuwadhibiti. Lakini cha ajabu eti anawaambia au Wamisri mnaowaona eti hamtakuja kuwaona tena. Yaani hana silaha yoyote, hana chochote anachomiliki, ndio kwanza kakimbia, lakini anawaambia eti hamtakuja kuwaona tena, manake watakwenda kuangamizwa mbele za macho yao. Tuendelee.
Mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Ndio. Ndio.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Songa mbele, ndio.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kwa migumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Narudia mstari wa 16. Nawe inua fimbo yako ukainyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Ndio.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia ninyi, nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Ndio.
Na
Luka nenda 21 na 22.
mstari wa 21, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Ndio. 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 Ndio.
22. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao kwa mkono wa kuume na kwa mkono wa kushoto.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani hapa kinachokuja kutokea, Mungu kumbe ahadi yake haikuwa ahadi hewa, si ndio?
Amen.
Kwamba aliwaambia kweli atawavusha na akawavusha kweli.
Kweli.
Yale maji kweli yakagawanyika kwa kutumia tu fimbo. Yaani Mungu amefanya njia ya yule mtu anayejiona mkuu katika lile jambo zito ambalo liko mbele yake, lakini akatumia kitu ambacho kwa maisha ya kawaida au kwa akili ya kawaida isingekuwa rahisi yeye afikirie kwamba ndio kitakuwa mlango wa yeye kutokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa unapofika kwenye sehemu kama hiyo, usione kwamba bahari ndio kizuizi, ila unakuja kwenye ile Wafilipi 4:13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Anitiaye nguvu.
Badala ya kuona kwamba inakuwaje hapa, nitawezaje kutoboa hapa, nini ambacho nitaweza kutumia mpaka kikawe sababu ya mimi kuvuka kwenye hili.
Amen.
Kumbe Biblia au maneno ya Mungu yenye hekima yanakuambia kumbe unatakiwa uone kwamba unayaweza yote katika yeye anayekutia nguvu.
Nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kumbe ukiwa kwenye hali mbaya uone kwamba ni kwa muda tu, yaani sio kwamba eti ndio kitu kitachofanya wewe ndio uishie hapo jangwani, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye ni msomi sana ambaye anafanya yani shughuli zake yeye anafanya hawa public speakers, anaongea watu, anashauri, anafanya counseling, anaongea mambo ya psychology kiasi kwamba mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo anapata nguvu, anasogea. Sasa kuna siku moja ya mwanafunzi wake ambaye aliwahi kupata semina na akaifanyia kazi ikamvusha pakubwa, akajisikia kwenda kumtembelea siku hiyo nyumbani kwake. Yaani mwanafunzi akataka kwenda kumtembelea huyu ambaye ndo alimfundisha, akafanyia kazi akawa tajiri, si ndio? Sasa alipofika nyumbani kwake anakaribishwa, anaambiwa kaa na nini.
Amen.
Yeye ni mtu muda wote ambaye alikuwa anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ambacho alikuwa anashangaa ni kitu kimoja, kwamba yeye tangu siku zote ameanza kumsikia na mpaka amefundishwa na mpaka amefanya yale ambayo ameelekezwa akawa mshindi.
Amen.
Alitarajia akija nyumbani kwa huyu ambaye ndo anatuongoza sisi, yaani akute ni jumba la kifahari, ana gari kali, ana sijui kila kitu ambacho kinaitwa ni kizuri, kwa sababu kama yeye ndo anatupa haya maarifa, je, yeye ambaye ndo mwenye maarifa haya, si ndio?
Amen.
Sasa cha ajabu ni kwamba akabidi amwambie, mbona wewe, yani mimi nilivyokuwa nakuchukulia na wewe jinsi ambavyo umenifundisha na mpaka nimekuwa mkuu kiasi hichi, mbona wewe haufanani na hayo madini yote ambayo unatufundisha sisi tumekuwa hivi? Mbona wewe kwako ni kachumba tu kamoja, kuna kakochi tu, alafu bado yani tumefika mpaka hapa unajiamini kiasi hicho, kwani kwamba kama vile huoni kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa yule jamaa alimpa jibu moja la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua alimjibu nini?
Ndio.
Akamuuliza, wewe unapoendaga kwenye kituo cha daladala au kwenye kituo cha mabasi, kwani pale unakutaka kuna makochi mazuri? Akamwambia hapana. Ukifikaga pale unapewa tu juisi, kaa hapo relax, usubiri gari? Hapana. Kuna mazuri kwamba upigi unajua ili usubiri gari huku umetulia? Hapana. Mbona hujawahi kulalamika? Sasa jamaa akamwambia, sasa mimi nilalamike nini? Sasa mimi simeenda tu stendi, napita tu mara moja, napanda gari naondoka. Siwezi kulalamika kwa sababu pale mimi sio kwamba ndo nyumbani kwangu au nini, ile ni sehemu tu napita. Akamjibu akamwambia, basi hata mimi hapa nilipo napita, ndio maana sioni shaka yoyote, kwa sababu ninapoelekea ndio pana ukuu, sio hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kumbe yeye alikuwa anapaona tu pale vile vikochi na nini, akaona ni huyu kumbe haeleweki. Lakini kumbe mwenzake anaona ile ni sehemu anapita tu. Kwa hiyo kumbe hata wewe ukiwa kwenye ile sehemu ngumu, sio kuona kwamba ndo itakuwaje, ila ona hiyo ni sehemu ya muda tu.
Amen.
Ukifanya maarifa ambayo Mungu atakuongoza, kuna sehemu utafika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kumbe sio tu kusema unauona ukuu, kuna gharama ya kuona huo ukuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Aidha umeuona ukuu au umeuona udhaifu. Sehemu zote mbili kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianzia kwenye kuona ukuu, gharama yake ya kwanza ni kuwa na imani. Angalia sasa. Yaani wewe ukijiona mkuu, gharama yako ya kwanza au mtihani wako wa kwanza ni uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo gharama au ndo mtihani mmoja wa kwanza mtu anayejiona mkuu. Yaani anakuwa na imani. Kitu cha pili awe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili, gharama yake ya pili katika kuona huo ukuu ni gharama katika kubadili mtazamo wake kutoka hali ya udhaifu azidi kukiri ushindi na kuona huo ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio rahisi kusema kwamba tu unakiri yaani kuona mtazamo ambao wa ukuu, hata kama unapitia kwenye jambo gani liwe zito, wewe unazidi kuona ukuu. Ukitafsiri kikawaida unaweza kuona kitu cha kawaida, ila Ukija kupitia kwenye vitu kama hivyo ndio utaona kumbe hii nayo ni gharama kuzidi kukiri ushindi hata kama upo kwenye udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yeye gharama yake ya tatu katika kuwa na malengo na kuyasimamia. Umeona hizi gharama za mtu anayejiona mkuu. Yeye cha kwanza awe na imani, cha pili awe ni mtu wa kukiri ushindi hata kama anapitia magumu, cha tatu azidi kuwa ni mtu wa malengo na kuweza kuyasimamia. Sio kitu kirahisi. Kwa hiyo anatakiwa kuwa ni mtu wa malengo alafu akawa anapiga bidii kuweza kuyafanya malengo yakatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu cha nne ni awe na bidii. Yaani hizo ndo gharama zake. Awe na imani, azidi kukiri ushindi, azidi kuwa na malengo na kuyasimamia, lakini pia awe na bidii. Hizo ndo gharama za mtu anayejiona mkuu. Sijui tumeelewana hapo?
Amen.
Tunakuja kitu cha pili kwa mtu anayejiona mdhaifu. Nakimbia sana lakini tunaelewana.
Amen.
Yeah, kwa huyu mtu anayejiona mdhaifu gharama zake ni nini? Cha kwanza kabisa gharama yake anapoteza tumaini. Waona sasa? Kwa hiyo hapo unaanza sasa kuchagua wewe ujione mkuu au ujione mdhaifu. Gharama ya kwanza kabisa ya mtu anayejiona mdhaifu, kwanza anapoteza tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Atakata tamaa, ataishia kuwa na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku yeye ni kunungunika, kila siku yeye ni kuona yani kama watu wote sijui wamemgeuka, sijui wanamshambulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili, atakuwa ni mtu wa kugailisha gailisha mambo tu na anakuwa tu na majuto muda wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu anayejiona mdhaifu, na nimekwambia uzidi kutafakari wewe unajiweka kundi gani? Lile la kujiona ushindi na kuwa na malengo na kuwa na imani, au huko kwenye kuwa unalalamika kila siku na kuwa na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, anamkosea Mungu pia na kumkufuru kabisa. Kwa sababu kama Mungu mwenyewe tu yeye ni mshindi na amesema wewe ukimtumainia atakushindia, kama wewe uamini maana yake ni unamkosea huyu Mungu mwenyewe, si ndio? Kwa sababu Mungu mwenyewe pia ametufanya kuwa miungu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuwa miungu sio kwamba wewe uwe Mungu uabudiwe, hapana. Kuna baadhi ya vitu ameviachilia kama mamlaka juu yako, wewe mwenyewe unaweza ukavifanya na vikaleta matokeo, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini gharama yake ya mwisho ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu kama kila siku anakata tamaa, yeye ni majuto, ni kunung'unika, nini kinafuata kama sio kujinyonga?
Amen.
Nini kinafuata kama sio kuanza kufikiria fikiria tu bora nife, bora sijui ni nini, kufa sijui uzima hauna maana kwangu, itakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kama ambavyo tunajuaga au mitazamo fulani inakuaga kwa Wachina sijui kwa Wamarekani kwamba tunasemaga kwamba wanatengeneza tatizo alafu wanakutengenezea na solution, si ndio?
Amen.
Wanakutengenezea sijui ugonjwa alafu wanakupa na tiba yake ni nini ili wewe uzidi kuwaungisha. Sasa na mimi pia nikaona nisiishie tu kutoa tu gharama za ukuu, gharama za nini. Sasa unawezaje sasa kubadili huo mtazamo wako au namna unavyojiona katika hali yoyote ambayo ilikuwa ni ya udhaifu kwenda kwenye hali ya ushindi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nani anaweza kutusaidia jibu la haraka tu ili tuendelee kumalizia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwamba sasa sawa, tuseme basi ndo mtu alikuwa anajiona mdhaifu, anajiona mnyonge. Unadhani solution ni nini mpaka huyu mtu atoke kwenye grupu la kwanza kuingia grupu la pili lenye ushindi? Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni rahisi tu.
Amen.
Jibu ni rahisi la maneno machache ambalo ni kuamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Just kuamua tu. Yaani usije ukafikiri kuna solution zaidi ya wewe kuamua na kuchukua hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani kama ambavyo ulichukuaga hatua ya kujidharau, basi chukua hatua ya kujiona mkuu. Kama ulichukuaga hatua ya kujiona uwezi, chukua basi hatua ya kujiona unaweza.
Naweza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo uamuzi ndio suluhisho la jambo lolote katika maisha tu ya kawaida. Yaani uamuzi tu, uamue, alafu ukishaamua upite sasa katika hizi njia tulizokuwa tunaziongelea kuanzia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hem, nisome Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati, tunakwenda kumalizia Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Biblia inasema, nazishuhudia mbingu, nitarudia, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini hapa? Kumbe sio tu kwamba umewekewa uzima na mauti. Mungu sasa yani kakuwekea vyote viwili ili wewe uchague, lakini jinsi alivyokuwa anakupenda anakushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba amekuwekea mbele yako uzima na mauti, lakini anamalizia kwa kukushauri.
Na yani anakwambia chagua uzima ili uwe hai wewe na sio wewe peke yako, mpaka na uzao wako. Kwa hiyo kumbe ukuu utakaojiona wewe hautaishia kwako, utakuwa ni urithi mpaka kwa kizazi kinachokuja kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nitakwenda kuhitimisha kifupi kwa kusema tu maneno haya kwamba kichwa cha somo hili kama tunakikumbuka kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Basi kichwa cha somo hili na kiwe alama au alam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote na kwa kila ufanyalo na kulianzisha, ukajione katika hali ya ushindi na ukawe na mwisho mwema. Mungu awabariki.
Asante.
Unajua kuna rafiki yangu mmoja hajasoma kabisa yeye. Halafu akasikia mafundisho ya kampuni, ya kuanza kampuni. Lakini baadaye akaona sasa mimi nikianza hii kampuni na mimi sijasoma nitafanyaje? Lakini si Mungu amembariki, ana akili za kibinadamu na ana pesa. Akasema kwa nini nisimnunue au nisimlipe huyu mtu ambaye amesoma na hana hela, aje akae hapa. Mimi nakalia kiti kikubwa, mkurugenzi mkuu wa kampuni, lakini kwa hela yangu natumia usomi wa nani? Wa mtu huyu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Lakini majina yote, mifuko yote, namba zote za simu, namba zote za benki ni ya nani? Mkurugenzi mkuu ni nani?
Amen.
Na tajiri ni nani?
Amen.
Na hata akiitwa popote yeye ndiye anaenda. Lakini akiulizwa swali anasema mpiteni fulani. Akili, uwe na hiyo akili katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sitaki mwana Yerusalemu alalamike eti kwamba kampuni ni ngumu, siwezi kuhandle sijui na nini perepere. Tafuta mtu ambaye anajua, amesoma, mwajiri, mweke hapo. Mwambie natakiwa nifanye nini, fanya hivi. Hata kama hujui kupiga sahihi ya kalamu, piga ya hii. Si ndio inakubalika? Finger point. Gandamiza hiyo, kazi iende. Nisaidie kusema amen.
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 Wangapi ni wakurugenzi wa kampuni zao wenyewe? Inua mikono juu. Wangapi ni matajiri kwenye hii nyumba? Inua mikono juu.